Jina naitwa Humphrey Rwakatare, ni mmoja wa wakurugenzi wa taasisi ya St. Mary's. Leo tunafanya charity ya vituo hivi vya watoto yatima kutokana na upendo tulioachiwa na mwanzilishi wa hizi taasisi ya St. Mary, late Gertrude Rwakatare, alituachia upendo na kushirikiana na jamii. Kutokana na watu waliotuzunguka, tumeona tutoe tulicho nacho hata kama ni kidogo, lakini tusaidie watu waliotuzunguka. Sio watu wote wenye uwezo, wengine hawana.
Mliwalenga kina nani hasa
Sasa tulenga vituo vya watoto yatima
wenye umri?
umri wa kuanzia miaka 3 mpaka 7. Wito kwa watu wote na jamii yote, kama Mungu anakubariki kwa kidogo ulichopata, ni vizuri kushirikiana na kushare na wenzio.
Kwa majina naitwa Karama Harid Alafari, ni mwalimu mkuu wa St. Mary International School Tabata. Siku ya leo tumealika vituo mbalimbali ambavyo vinatokea maeneo mbalimbali. Tuna kituo kinatokea Vingunguti kwa Mwana, kuna kituo pia kinatokea kwa Ashura, lakini kuna kituo kinatokea Malamba Mawili. Jumla ya watoto 55 wako hapa siku ya leo, na tumejipanga kwa ajili ya kuwagusa, kuwashika mkono, kuwasaidia kwa kuwa wenzetu hawana watu wa kuwasaidia, na sisi tumeorganize tukio hili kupitia wazazi pamoja na watoto ili kuweza kuwafanikisha kwenye yale ambayo wanahitaji kwenye mahitaji yao. Upendo, tunapaswa kuwa na upendo, lakini pia tunakumbushwa kurudisha kile kidogo ambacho umekipata, basi rudisha kwa jamii, kwa wale ambao wanaokuzunguka ambao hawana uwezo wa kupata, basi wewe umefanikiwa, jaribu kuwagusa na uwashike na wao waweze kufikia malengo yao. Ni jambo zuri mtoto aweze kujifunza, ana nyanja mbalimbali, sio darasani peke yake, lazima apate nafasi ya nje, awe anaonyeshe kipaji chake na tukuze vipaji. Kwa sisi tuna kiwanja chetu ambacho kiko Bima, lakini humu shuleni pia tuna kiwanja kingine tunakitengeneza. Lengo ni kwa ajili ya kuhamasisha michezo, lakini pia tuna siku ya sport ambayo yenyewe sasa tunapanga kuwaalika watoto kwenye vituo pamoja na watoto wa kwetu, wao wanakuja kwa ajili ya kucheza tu sports, yani sport day tunaipanga kwa ajili ya kuwahamasisha watoto mbali na darasani, mbali na mengine, lakini mnapaswa kucheza. Kwa hiyo tuna kiwanja tunakiandaa, lakini tuna viwanja vyetu vipo. Tutapanga siku, tutawaalika na tutaita wadau waje kutusapoti kwenye jambo letu ambalo tutakayokuwa tumelipanga.
Naitwa Daniel Godwin Msuya, ni mratibu wa makao kituo cha watoto yatima Yoko kilichoko Mbezi Malamba Mawili. Kituo kilianza mwaka 2015 na kuanza kulea watoto mwaka 2017. Kwa sasa tuna jumla ya watoto 53, kati ya hao 18 ni wasichana na 35 ni wavulana. Kipekee napenda sana kushukuru shule ya St. Mary pamoja na wazazi na wadau wengine wote ambao wamehusika katika kufanikisha hili swala siku ya leo la kutusapoti vyakula pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kuwasaidia watoto. Kama tunavyojua kwamba watoto wanatoka katika mazingira magumu, wanahitaji na wao pia kukua na kufikia malengo yao. Mojawapo ya mambo yanaweza kuwafanya waweze kufikia malengo ni kupata vile vitu ambavyo vinaweza vikagusa maisha yao ya kila siku kama chakula, mavazi, malazi na kadhalika. Kwa kifupi tumelipokea hili jambo kama ni sehemu ya baraka. Wamegusa moyo wa Mungu na Mungu awabariki sana. Waendelee kuwa na moyo huo huo, na tunaendelea kuwakaribisha na wadau wengine ambao siku ya leo wameweza kuhudhuria mahali hapa, waendelee kuwa pamoja na sisi, na vituo vingine ambavyo pia hawajavifikia basi waendelee pia kuvifikia, kwa sababu wahitaji ni wengi na mambo ni mengi katika kuwawezesha watoto kufika kwenye malengo yao.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.